Barabara kabisa mtazamaji, kumbuka Waswahili wanakuambia choko choko mchokoe pweza, Mswahili hutamweza. Hapa tupo katika makao makuu ya elimu, wanasema Mang'u High School. Mang'u he! Mang'u ha! Sikiliza sauti zao zimekaribia kidogo ubeji, halafu zimeongeza kidogo burudani. Baada ya kupiga mbizi na makafi, tumetulia angalau tuweze kuambizana, tuweze kusemezana, tuweze kuburudishana. Siko peke yangu, nitakuwa na mwenzangu Georges Waka. Jina langu ni mtu kwao, Double M Mathias Momanyi.
Anapojiita mtu kwao Mathias Momanyi, mimi naitwa Mzee Mnyama Georges Waka. Na ndio maanake tunaanza shughuli hii ikiwa ni mara yangu ya kwanza kuweza kujumuika nawe katika kipindi hiki cha Sanaa ya Kiswahili ambacho kinakujia moja kwa moja kwenye KBC Channel 1. Na ni kwamba leo tuko katika shule ya upili ya Mang'u ambapo tutakuwa tunawahusisha wanafunzi katika elimu. Zaidi ya yote tutakuwa pamoja na wale wasanii, wanafunzi ambao wana talanta mbalimbali, tutakuwa pia tunawajumuisha moja kwa moja kwenye shughuli hii ama kwenye kipindi hiki cha Sanaa ya Kiswahili.
Barabara kabisa, ukisikiliza sauti ya Georges Waka bila shaka umemzoea katika redio. Sasa wetu wasema karibu sana katika Sanaa ya Kiswahili, tuweze kupiga hatua pamoja. Kumbuka katika shule hii ndio makao makuu ya the principal, wanasema John Kuria. John Kuria, eh? Haya basi, vijana wake wamemkubali, ametupokea, tuwasema tumefika. Sadakta mtazamaji, kumbuka tutaenda kwao majaji ili angalau waweze pia kutuamkia tuweze kujua je, mambo namna gani. Tuanze naye Jaji Kikechi Bartholomeo.
Naam, nashukuru sana bingwa Mathias Momanyi na kuwa katika shule hii ya upili ya Mang'u inayopatikana katika kaunti hii ya Kiambu katika katusi ndogo la Juja. Nitakuwa mchache wa fadhila au mtofu wa nidhamu ikiwa sitashukuru Bi Asenet Nyandoro ambaye ametukaribisha hapa kwa mikono miwili na kwa moyo mkunjufu. Jina langu ni Kikechi Kombo, mmoja wa majaji, na tutaweza kutathmini kazi za wanafunzi na mahala ambapo watakwenda ukogo tutawarekebisha, na mambo ambapo watakwenda sawa basi tutawahimiza waweze kufanya vizuri zaidi, na wingi wa matumaini kwamba wanafunzi watafanya vizuri ili kufikia mwisho wa kipindi sote tuwe tumeelimika na kuweza kuburudika. Wama husema makuku ya tai si mapya kengeo.
Makukuu ya tai si mapya kengewa, sauti yake Judge Bartholomeo Kikechi. Upande wa ule mwingine tuna Judge Mjileo Henry Indindi, mhadhiri Chuo Kikuu cha Laikipia. Karibu sana mwalimu.
Shukran sana Mang'u he. Desert Warriors wa. Natumai mtafurahia kipindi cha leo na muwe ange kufanya kazi ya kisawasawa, kwa sababu leo zamu yenu. Wenzenu washanyolewa, vyenu mkavitia maji, leo zamu yenu ya kung'aa. Tunawatakia kipindi cha heri na kipindi cha furaha, alafu kila mtu ajitume kutumikisha kipaji chake na uwezo wake unaotoka vitabuni. Naitwa Henry Indindi, ni mhadhiri wa Kiswahili na mawasiliano. Shukrani.
Asante sana. Wakwambia Waswahili siku zote mgeni njoo mwenyeji apone. Watapona namna gani? Hatuna budi kung'oa nanga, na hivyo basi naweza kukuacha katika mikono salama yake Georges Waka, angalau aweze kukupatia burudani. Na hapa ndipo twasema tupo nyumbani.
Kwa kuanzisha kipindi cha leo ni kwamba tutakuwa tunaanza kwa wimbo wa taifa, alafu baadaye tutakuwa tunapokea wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na kisha baadaye tutakuwa tunapokea wimbo wa shule ya Mang'u ama The Desert Warriors. Na nyimbo hizi zote zitaimbwa na wanabendi wa shule hii ya Mang'u ambao tutakuwa tunawaalika hapa kwenye jukwaa angalau waweze kutupatia nyimbo hizo tatu kabla ya kuanzisha kipindi rasmi.
Asante sana. Baada tu ya kupokea nyimbo hizo ambazo zimekuwa ni nyimbo zenye mvuto aina yake, wimbo wa taifa wa taifa letu la Kenya, wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na vile vile wimbo wa shule ya Mang'u. Kwa sasa hivi, kwa sababu ni shule ambayo imelea wanafunzi wengi na vile vile imeweza kuwalea waandishi, wanahabari, zaidi ya yote viongozi, ikikumbukwa kwamba aliyekuwa wakati mmoja makamu wa rais wa taifa la Kenya George Saitoti ama hayati George Saitoti aliwahi kusomea hapa. Na ni kwamba kwa sasa nachukua nafasi hii kuweza kumwalika mwanafunzi Soi Kigen ambaye atakuwa anatupatia shairi ambalo mada mwenyewe anajua, atakuwa anatueleza.
Soi Kigen nawasilisha unadhifu, utunzi wake Said Karama. Usafi ulotimia ni wa kivazi nadhifu, tena uwe wanukia mafuta yenye harufu, ukipita kwenye njia na watu wakikusifu. Wapambo ni unadhifu, lakini utimilie. Kivazi safi valia, wala usifanye hofu, na viatu kujivia, uvae kikamilifu. Kila vazi la sheria ndilo kwako aminifu. Wapambo ni unadhifu, lakini utimilie.
Sadakta kabisa. Baada ya kupata ama kupokea shairi hilo kutoka kwake Soi Kigen, inanifurahisha sana, inanikumbusha miaka ya nyuma. Ingalikuwa ni mimi mwanafunzi hapa Mang'u, pengine ningalibuni ama ningalitunga shairi langu. Shule ya Mang'u imezidi kubobea kimasomo, wanafunzi wenye wapendeza, sura zao zang'aa.
Unasimama na kamera iko inakuona.
Ai! Mambo yangekuwa kama hayo, au sio? Lakini yote tisa ni kwamba kwa sasa hivi nataka niwarejeshe wana bendi wetu ambao wametupatia, baada ya kutupatia nyimbo zile, wimbo wa taifa humu nchini, wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na vile vile wimbo wa shule ya upili ya Mang'u. Watakuwa wanarejea hapa pia waweze kutupatia burudani zaidi. Wanabendi wetu, jukwaa ni lenu.
Hujambo na karibu huku kwetu ni mwanzo mpya kuanzia. Kamwe sifahamu tabia zilizokutu, begi zote nazisasambua. Karibu huku kwetu, iwapo huwezi kutulia, tembeza kiguu. Inaa kisiki ni kwae, nipate sababu. Karibu kwa habari kemkem nilizokuandalia. Muktasari. Kifo cha ndugu Samaki Kambarage kufa nchini Ziwa Victoria kupitia ajali. Jasusi watatu wagura korokoroni walimokuwa wamefungwa kwa kuvunja benki. Wanahabari wa kusifika wanakweli bila chuki wajulikanavyo KBC wawasili Mang'u. Habari kamili. Nasikitika kueleza kuhusu kifo cha ndugu Bwana Samaki Kambarage, ajali iliyompata akiwa katika shughuli zake za tafuta tafuta ili aweze kusukuma gurudumu la maisha. Ajali hiyo ilifanyika kupitia ndoana ambapo bwana mvuvi alikuwa katika shughuli zake za kutafuta lishe. Bwana Samaki aliweza kufa papo hapo. Mwili wake uliweza kuokotwa na Wasamaria wema ambao wengi wao ni wavuvi. Aliweza kutiwa mashuani na kusafirishwa hadi nchi kavu.
Alipelekwa katika mochwari ya mtaa inayoitwa Sokoni. Mwili wake uliweza kuandaliwa, kusafishwa na hata kuwekwa kwenye jeneza. Alinunuliwa suti ya nyanya, kitunguu na mafuta. Marehemu Bwana Samaki alikaangwa na kukandamizwa huku Bwana Sima akiwa ndiye kasisi aliyekuwa anayandaa matanga na maziko yake. Safari na maneno ya mwisho yalimpata Bwana Samaki Kambarage alipokuwa akisafiri kwenda shimoni kupitia mdomoni hadi tumboni. Jasusi watatu wagura korokoroni. Majasusi hao walikuwa wamefungwa kwa uhalifu wa kuvunja benki. Siku walioipanga hatimaye ilifika usiku wa Jumatatu. Ilifika muda wa saa 4 ambapo walinzi wa korokoro walitambua kwamba mabwana hawa hawamo ndani. Bwana hawa walipanga kutoroka kupitia ukutani. Jasusi wa kwanza aliruka kwa kishindo ambapo alimgutusha mlinzi aliyekuwa karibu na ukuta huo. Pu, nani huyo? Nyau, nyau. Bwana huyo alijifanya kuwa ni paka. Da, kumbe ni paka. Bwana wa pili naye ikafika zamu yake ya kuruka. Pu, nani huyo? Nyau, nyau. Ah, da, kumbe ni paka tu. Akaendelea zake za usingizi. Watatu aliyekuwa mjinga mjinga hivi aliruka. Pu, nani huyo? Nyau, nyau. Da, huyo paka kweli. Na walishia kukamatwa wote. Ni furaha iliyoje kwa wanamang'u kuwapokea wana KBC waliobobea nchini Kenya na hata dunia nzima kwa habari zao, habari zinazofika, habari zilizo za ukweli na habari za kuaminika. Nikimalizia na tafakari ya babu Bwana Ndunya asakamwa baada ya kumeza embe likiwa zimazima. Bwana huyu alikuwa katika mashindano ya kushindana kula kwa pupa. Alijipata kuyameza maembe matatu kwa pamoja. Bahati mbaya mbegu ya embe hilo likaweza kumsakama. Natamatisha nikisema, je, nini kilimfanya kusakamwa? Ni ukubwa wa embe au ni kula kwake kwa pupa? Jina langu ni Wilfred Mwera, mstaarabu, nitafute kwa mengi. Asanteni.
Asante sana. Baada tu ya sehemu hiyo ya burdan kutoka kwa wanafunzi ambao wameweza kutupatia mashairi ama ule ushairi, wanabendi wakaja hapa wakaweza kutupatia burdan ya kutosha, na vile vile wanahabari ambao tunajua kwamba miaka ijayo watakuwa na nafasi na fursa ya kuweza kutangamana pamoja na wanahabari tajika ulimwenguni katika vituo mbalimbali vya habari. Kwa sasa hivi tunachukua mapumziko kiasi, alafu baadaye tutakuwa tunaungana na Mwalimu Momanyi kwenye Bunge la Mwanafunzi.
Asante sana mtazamaji, kumbuka tupo katika kitengo chetu kitu kipendacho cha Bunge la Mwanafunzi. Hapa ndipo tunasemezana ili angalau tuweze kupata kauli mwafaka, wanasema vipi vijana, na hapa ndipo wabunge walipo sasa. Upande wangu wa kushoto wapo na kulia pia wapo. Najadili mada isemayo, je, uhuru mwingi wanaopata vijana unasababisha kudorora kwa maadili? Je, kuna ukweli katika kauli hii? Tusiandikie mate wakati wino upo. Jina lako nani bwana?
Langu jina Leslie Kamanja, mwanafunzi wa kidato cha tatu Oxford.
Asante sana mbunge Kamanja, kazi safi. Jina lako?
Jina langu ni Francis Kirite, mwanafunzi katika darasa la katika kidato cha tatu.
Asante sana mbunge, tuko pamoja. Jina lako?
Kwa majina mimi ni Musab Siad kutoka kidato cha tatu Princeton.
Kuntu zaidi. Upande wangu wa kushoto pia wapo wanaojijasurisha, wanasemaje? Jina lako nani mbunge?
Jina langu ni Amos Ogochi, Kidato cha tatu Cambridge.
Asante sana mbunge Ogochi. Jina lako?
Jina langu ni Rocco Sike, kidato cha tatu.
Barabara kabisa. Jina lako mdogo wangu?
Langu nalo ni John Thairu almaarufu wananifahamu.
Asante sana mbunge Dhairu. Upande wangu wa kulia ni shujaa, upande wangu ni jasiri. Je, mnakubali kuhusu kauli hii, uhuru mwingi wanaopata vijana?
Naam, bila shaka. Nasimama kidete hapa leo kuzungumzia hili kwa kuuzua mjadala haswa hoja ya kujitegemea, ambapo vijana wengi ambao wametunukiwa muda huo ambao unasemwa kuwa umechangia kudorora kwa maadili, wengi wao wanautumia kwa umakinifu kabisa, ambapo wengi unapata kuwa hata kijana wa umri wa miaka 18 anaweza kujivumbulia riziki na hata kujipata kwenye sehemu ambapo anaweza kujijengea nyumba na kujitegemea kibinafsi bila kushikwa mkono na wazazi. Vile vile vijana ambao wamepata muda huu mwingi wanajitegemea, yani kuvumbua vitu vingi ambavyo vinasaidia kwenye jamii. Kwa mfano mwanafunzi wa darasa la 8 aliyevumbua mashine ambayo inajiendesha ya kuosha mikono wakati wa corona alisaidia pakubwa, ambapo huu ulisaidia kupunguza virusi kusambaa na hivi kupunguza kuenea kwa ugonjwa huo. Asante.
Asante sana kauli zake mbunge Kamanja. Upande wangu wa kushoto yupo mbunge. Unakubali kauli hii ama unakataa?
Sina shaka wala shuku kuwa na ujasiri wa simba na kwa uhakika uhuru katika vijana umewapotosha kimaadili. Kupotoka kwa kimaadili kumesababisha kutumia kwa dawa za kulevya kwa vijana. Vijana hawa hawajali iwapo uzoefu wa sigara utakaribisha saratani mapafuni, wala kubali kubugia vileo vyenye madhara kwa maini zao, na mwishowe watapelekwa makaburini. Pia vijana hawa wanapopotoka kimaadili wanashiriki mapema katika uhusiano wa kimapenzi. Ni wazi kuwa miaka yao ni madogo kutambua fika kuwa mapenzi ni nini. Mapenzi haya pia siku hizi si ya kawaida. Utapata kuwa kuna washirikiano ya mapenzi kati ya wanaume na wanaume wenzao na pia wanawake kwa wanawake wenzao. Haya yote yametokana na uhuru. Haya yote yametokana na uhuru kwa kuwa wamepewa haki zao, jinsi ambavyo unasikia kwa lugha ya Kimombo gay rights. Kusema kweli, sioni dhamani ya haki hizi kwa kuwa ni potovu kulingana na mila zetu za Kiafrika. Nikimalizia, Wama Sheikh Rufaha, ujana ni moshi.
Barabara kabisa, nasema ujana ni moshi, ukienda haurudi. Eleza kauli zako mdogo wangu, unakubali kauli hii ama unakataa?
Asante sana. Nakataa kauli hii kwa maudhui yafuatayo. Kwanza ni kwamba vijana wanapopata uhuru wao huweza kupata, yani kuboresha vipaji vyao. Mfano tukufu ni kama wachezaji maarufu ambao ni kama vile Lionel Messi na kina Cristiano Ronaldo ambao walitumia uhuru wao ili kujinufaisha kimaisha na kusaidia michezo hiyo kuendelea kukua. Licha ya hayo ni kwamba kuna uvumbuzi. Kuna kuvumbua kwa tovuti na vumbuzi nyinginezo kama vile mfano ni tajika ni kama vile M-Pesa imesaidia kuimarisha maisha yetu katika shughuli hasa za fedha, na hii imetokana kwa kuwa vijana wamepata uhuru wao. Asante.
Asante sana mdogo wangu. Kauli kuwa vijana siku zote wana uhuru unaosababisha kudorora kwa maadili, unaweza kuitetea mdogo wangu?
Ninaunga mkono mada kuwa uhuru ambao unawapa vijana Unaleta kudorora kwa maadili kati yao. Mara mingi vijana ambao wanapewa uhuru bila vidhibiti kama ilivyo, wanaelekea kuungana na makundi mabaya, na makundi hizi zina shinikizo zinazowafanya watende matendo maovu. Hivi majuzi utafiti uliofanywa na chuo kikuu cha Nairobi ilionyesha kuwa asilimia kubwa ya vijana walioachiwa uhuru wao bila vidhibiti waliishia kuingia kwenye makundi maovu yanayotenda uhalifu mwingi humu nchini.
Asante sana, kauli na maelezo thabiti. Tusikilize kama mdogo wangu atakubali. Musa, kauli zako ni zipi?
Makundi ambayo vijana wanaunga katika huu muda wote wanao, si yote ni mabaya. Mja au hapa vijana wanaweza kushinikiza wenzao kuunda kundi kusaidia jamii kwa namna nyingi. Kwa mfano, kupanda miti, kurokota takataka. Licha ya hayo, uhuru huu wote haimaanishi kijana hafanyi kitu ambacho hakimsaidii maishani. Kwa mfano, mvulana anaweza amua kutumia muda huu kusaidia wazazi, kuwaenzi, kuwasaidia kwa kumlea venye wamemlea kutoka utotoni. Anaweza jaribu kuonyesha kuwa anashukuru chenye wanafanya. Na kwa utafiti uliofanyika na chuo kikuu almaarufu cha Oxford, imeonyesha kuwa asilimia kubwa ya vijana huharibika kwa sababu la shinikizo la rika. Sa mimi niko na swali moja. Je, shinikizo la rika inaweza kuwa hasi au pia inaweza kuwa chanya? Yote inategemea venye mvulana mwenyewe au kijana mwenyewe anaamua kutumia muda wake.
Barabara kuntu, maamuzi ni yako binafsi. Bwana mdogo, unasemaje tukifunga kazi?
Kijana huyu utampa uhuru wake wote, ila wakati mwingi tutapata hao vijana wanakosa wa kuwaelekeza kwa kutumia uhuru huo. Unapata wanajiunga kama mwenzangu alivyosema hapa, wanajiunga na makundi mabaya, wanajihusisha na ngono za kiholela. Kama tunavyofahamu, jamii zetu zina kaida ambazo hutulinda, lakini unapata kwa kumpa huyu kijana uhuru wake, anakosa kutangamana na wazee ambao wataweza kumlinda na kumwelekeza na kumfunza kaida hizi za jamii zetu. Kwa hivyo ningependa kumalizia au kufunga huu mjadala kwa kutoa kauli moja iliyotolewa na hayati Mwalimu Nyerere. Alisema kuwa uhuru bila nidhamu ni wenda wazimu. Asante.
Asante sana, nimempenda sana bwana mdogo. Anasema uhuru mwingi bila nidhamu ni wenda wazimu. Kauli zake hayati Kambarage Julius Nyerere. Mbona tunaandikia mate na wino upo. Tutasikiliza kauli zao majaji baadaye. Muda usio mrefu nitakuwa narejea nipige mbizi katika hatua nzima ya Chemsha Bongo. Usiondoke, unatazama Sanaa ya Kiswahili. Endelea kuzungumza nasi katika YouTube channel. Maoni yako pia waweza kuiandika hapo chini. Usiondoke. Sadakta mtazamaji, kumbuka hapa ndipo wanapogaragazana vijana hawa katika shule ya Mang'u Desert Warriors. Kundi la kwanza hapa naliita Kenya, upande wangu mwingine ni Tanzania, lakini siku zote Simba akosi kukutana naye chui. Hapa ndipo maswali yanaulizwa papo hapo, kila mmoja analijibu. Tuanze na Simba. Jina lako nani?
Jina langu ni Ryan Kibata, kidato cha tatu Edinburgh.
Asante sana Kibata. Nawe?
Langu ni Charles Muthama, 3 Dartmouth.
Asante sana Muthama. Nawe?
Jina langu ni Klein Kivu, kidato cha tatu Oxford.
Asante sana. Ni kundi la Simba hilo, nawakilisha Kenya. Tanzania kundi la Chui. Jina lako nani?
Langu ni Lewis Njoroge, 3 Cape.
Asante sana Chui. Lewis Njoroge.
Jina langu ni Wayne Sabonge, 3 Dartmouth.
Barabara kabisa. Nawe nani?
Kwa majina naitwa Kuria Lloyd, Form 1 Cambridge.
Asante sana mtazamaji, kumbuka hawa ni wasomi makao makuu ya elimu Mang'u. Swali la kwanza, tambua nadharia tatu kuhusu lugha ya Kiswahili. Tambua nadharia tatu kuhusu lugha ya Kiswahili.
Kiswahili ni ya Kibantu,
Kiswahili ni Kibantu.
ni ya Kiarabu,
Kiswahili ni Kiarabu. Kiswahili pia ni zao la Kiarabu na Kibantu, au sio? Makofi kwake jamani. Swali la pili, eleza majukumu mane yanayotekelezwa na lugha ya taifa.
Lugha ni kitambulisho cha jamii.
Kitambulisho cha jamii, umegonga ndipo. La pili,
Lugha inaleta ushirikiano.
ushirikiano pia. Na kutoa zile hisia za kikabila, sio? Ya tatu,
Na lugha pia inaonyesha lugha pia inatumika katika mawasiliano.
Katika mawasiliano tunaweza kuwasiliana kama taifa. Pia ni lugha. Jukumu jingine naleta uzalendo, au sio? Makofi kwake jamani. Taja kwa kutoa mifano miundo katika ngeli ya awa. Miundo katika ngeli ya awa. Jina lako?
Jina ni Charles.
Charles wape.
Kuna mtume, mitume hivyo.
Ni kundi gani hilo? Muundo gani huo?
Mi.
Mi. Umepata. Wa pili?
Kuna mtu, watu.
Mtu, watu. Muundo gani huo?
M, wa.
Mu, wa. Umegonga ndipo.
Kuna kiroboto, viroboto. Kuna hiyo ni ki, vi.
Kivi. Makofi kwake jamani. Toto werevu kweli, nakwambia Mswahili, mbwa msasi mkali ni wakali pia. Swali jingine. Tambua nomino yenye silabi funge kwa kutolea mifano. Tambua nomino yenye silabi funge.
Kuna maktaba,
Kuna nomino maktaba, nyingine
kuna daktari na kuna muktubi, kuna muktadha.
daktari, muktubi, muktadha. Makofi kwake. Tari sana hapa. Hebu tambua mufti ni nomino yenye silabi ngapi?
Neno hili lina silabi mbili.
Yenye silabi mbili. Amegonga ndipo, makofi. Simba mkali kweli. Swali jingine, eleza matumizi ya ki katika sentensi hii. Ukiamka asubuhi hutachelewa shuleni.
Ki imetumiwa hapo kama ki ya masharti.
Ya masharti. Makofi kwake Chui. Pendeza sana hawa vijana, hatari kweli. Bainisha aina za maneno. Kila siku kiongozi mbaya hufariki. Kila siku kiongozi mbaya hufariki. Tambua aina za maneno.
Kufariki ni kitenzi.
Ufariki ni kitenzi, yani umeanzia mwisho. Napenda uerevu wako.
Mbaya ni kivumishi.
Kivumishi kipi?
Sifa yake.
Kivumishi sifa, umegonga ndipo. Tuendelee, umepata.
Cha kiongozi nomino
Kiongozi nomino. Nomino aina gani?
ya pekee.
Ya jumla ama ya
Jumla.
jumla ama kawaida, eh?
Siku, kila siku.
Kila siku.
Hapo ni kivumishi cha wakati.
Kivumishi
Kielezi cha wakati.
tena, makofi kwake.
Kielezi cha wakati.
Hey. Nomino uhai ifanye iwe kitenzi.
Haisha.
Nomino uhai
Haisha.
haisha, makofi kwake jamani. Haya, katika tamasha zozote zile kuna washindi wa medali tatu. Kiingereza gold, silver, ya tatu bronze. Nipatie kwa Kiswahili.
Gold, dhahabu, silver,
Gold ni nini? Dhahabu umepata. Silver
Fedha, fedha,
Tena? Fedha umepata.
bronze,
Bronze. Shashi.
shaba, shaba,
Eh? Eh, shashi. Nini?
shaba.
Shaba, makofi upigie. Upande wangu wa kushoto chui, tunamalizia Chemsha Bongo. Katika masomo tuna sehemu mbili wanazozitambua wengi, masters degree, nyingine PhD. Kwa Kiswahili zinaitwaje?
Masters.
Masters zinaitwaje?
Uzamifu.
Tena?
Uzamifu.
Umeanzia mbali. Hiyo ni ya juu.
Shada.
Masters.
Masters shada.
Bado, lakini unanusa majibu. Upande wa darasa naona mtu pale, nani atamuokoa? Anko Kiwi.
Astashahada.
Bado masters, kisha Doctor of Philosophy PhD.
Shahada.
Shahada
Shahada ya
masters, sio? Shahada ya nini? Ala, nani atamuokoa? Nani ataweza? Haya, njoo pole pole. Njoo pole pole, wapo unajua kama utalipata.
Shahada ya uzamili.
Masters ni shahada, uzamili umepata. PhD? Mpige makofi anapoondoka. Musa, njoo pole pole. Haya, anakuja pole pole. Njoo hapa. Karibu, mpatie mikrofoni. Haya, jibu hilo swali. Taja jina lako.
Kwa majina mimi ni Musa Msiad.
Musa Msiad. PhD.
PhD kwa Kiswahili ni stashahada ya uzanifu.
Shahada ya
Uzanifu. Nifu.
Uzanifu. Makosa kidogo, uzamivu.
Stashahada ya uzamivu.
Makofi kwake. Haya basi, baada ya kusikiliza hizo kauli za wanafunzi, mpenzi mtazamaji, tusikilize majaji wanasemaje katika shughuli nzima ya bunge mwanafunzi na hapa Chemsha Bongo.
Nashukuru sana Mathias Momanyi katika awamu hiyo ya katika kitengo cha bunge la mwanafunzi na Chemsha Bongo, ambapo wanafunzi wameshiriki katika kitengo cha bunge la mwanafunzi. Naona wanafunzi wameshiriki vizuri kwa sababu walielewa mada. Je, uhuru mwingi wanaopata vijana unasababisha kudorora kwa maadili, na kwamba kuna wale waliopinga na kuna wale waliounga mkono. Kwa hivyo wote wama husema kila mwamba ngoma huvutia kwake, na wanafunzi hawa wakaweza kujibu vizuri sana na wakalenga vitengo mbalimbali. Kwa mfano, katika dhana ya matumizi hasi ya uhuru huu kuna swala la athari za ndoa na akili za mapema ambazo ziliweza kujiri. Kuna kuzorota kwa maadili ya uhafidhina ambapo wanafunzi moja kwa moja hawaangazii masuala hayo. Pia kuna kujiingiza katika makundi haramu na kuna shinikizo la wenzerika kwa njia isiyostahiki. Kwa hivyo katika kitengo cha matumizi mazuri kuna dhana ya usafishaji wa mazingira na mazingara, ambapo kama kusafisha mitaro, kuokota takataka na kukusanya takataka. Pia kuna matumizi ya uvumbuzi wa aina mbalimbali za teknolojia na wavuti. Kwa hivyo walielewa swala hilo. Katika kitengo cha Chemsha Bongo, na kwetu kwamba tunaona Bi Nekesa Mahanu na Asent Andoro, na katika idara ya Kiswahili wamewanoa wanafunzi hawa vizuri sana. Maswali yote katika chimbuko la Kiswahili, katika swala la ngeli, katika swala la silabi, moja kwa moja waliweza kujibu vizuri sana. Pia wakaweza kuainisha sentensi kwa njia inayostahiki. Lakini hapa ndipo niliona mwanafunzi anaainisha sentensi kutokea nyuma. Mambo mazuri haya, almradi umelenga ndipo. Pia hapa kwamba wakaweza kuweza kubadilisha nomino na kitenzi, wakawa wameelewa vizuri sana, japo wanahitaji kupiga msasa kidogo katika dhana ya utafsiri, na ambapo uliuliza kuhusu swala madini ainati ambapo walipata, lakini pale kuna ile dhana ya degree ni shahada, astashahada ni cheti, alafu kuna stashahada kuna diploma, alafu kuna dhana hii ya shahada ya masters ndio shahada ya uzamili, alafu kuna shahada ya uzamilifu. Shahada ya masters pia inaitwa shahada ya umahiri.
Kwa hivyo wanafunzi wamegonga ndipo bingwa, na kati ya 10 nitawapa alama 9 bingwa.
9 kwa 10 wamecheza vizuri, makofi kwao.
Nashukuru.
Baada ya kusikiliza Jaji Kikombo Kikechi, tumsikilize mwalimu mhadhiri Mjileo Hindini.
Kwa kweli wanafunzi wamefanya kazi nzuri. Wapi makofi ya Mwalimu Mridhi? Makofi. Makofi ya Binekesa na walimu wote katika idara ya Kiswahili. Mmefanya kazi nzuri, mmewakilisha walimu wenu vizuri. Mang'u hoye! Mang'u hoye! Sanaa ya Kiswahili hoye! KBC Channel 1 hoye! Mmefanya kazi nzuri. Pengine kutoa ufafanuzi kwenye suala la mwisho, kwa sababu ndugu Mwalimu Kikechi Kombo alikuwa ashazungumzia hoja pevu mlizozitoa kuhusu uvumbuzi. Pengine ufafanuzi tu kwenye hili suala la masters na PhD tuliiteje? Tukisema shahada ya uzamifu, uzamifu ni PhD, ile shahada ya juu kabisa. Lakini tukija kwenye shahada ya masters alivyosema mwalimu, tunaweza kuitaja kama shahada ya umahiri. Lakini zote zikiwa pamoja kama postgraduate ndio tunasema ni shahada za uzamili. Yaani kitu chochote unachokisoma baada ya kumaliza shahada ya kwanza. Sawa sawa. Vinginevyo mmefanya kazi nzuri, ninyi ni wanafunzi ambao mko ange kwa mtihani, kwa hivyo tunawatakia kila laheri. Asante.
Asante sana, makofi kwake jaji wetu. Sina budi kukunja jamvi katika sehemu hiyo, mpenzi mtazamaji, hatuna budi kuingia pia sehemu ila uipendayo, uchambuzi wa vitabu fasihi. Tusikiliza vijana wanafunga namna gani kazi kabla ya densi. Kazi kwako. Asante sana mwalimu Ndegwa toka Starehe Boys Center, anasema hao vijana wamenolewa wakanoleka. Hongera kwa jopo la Kiswahili, usiondoke. Kuntu zaidi mtazamaji, hii ni sanaa ya Kiswahili mbashara katika shule ya Mang'u. Hapa ndipo tunajadili masuala ya vitabu kabla ya kuingia kwenye fasihi. Anasema mwandishi kwamba nimepoteza na hadithi nyingine. Kitabu hiki kinaangazia kwa kina zaidi. Anakueleza hivi: kila katika kusanyiko la fedha nilizopewa kwenda kulipia karo katika chuo, zile fedha nilizitumia kuzichezea karata dume. Nilijaribu katika mchezo wa bahati nasibu. Wakati mwingine zilipotea zikaliwa barabarani. Baba nilipompasha kwamba zile fedha zimeliwa, niliadhibiwa sana, nilipiwa kipopo. Mwandishi anasema wakati mwingine ulikuwa mchezo wa kupoteza. Hapo ndipo utajua kwamba vijana siku hizi hata kubeti wanabeti sana. Fedha wanazopewa wanazitumia vipi? Mwandishi kwa kina anasema nimepoteza tena, kila napopewa fedha zinafujwa. Ni vipi ataweza kukamilika katika matumizi yake? Kisome kitabu hiki Nimepoteza Tena na hadithi nyingine. Usikilize namna waandishi hapa ndani wanavyosema. Namuona mwandishi Kikechi Kombo na hadithi yake pale, anasema Mkasa wa Mlima. Mwandishi Hassan mwana wa Ali anasema Ukweli Mchungu. Kisha Kena Wasika anasema Kivuno cha Ujinga. Siri ni gani? Soma, stadi ya kipekee inaweza kukupa maarifa. Usiandikie mate wakati wino upo. Sanaa ya Kiswahili. Barabara kabisa mtazamaji, tunaingia katika awamu ya maswali. Sehemu hii tunaangazia fasihi kwa kina. Vitabu viwili vikuu, naangalia tamthilia Bembea ya Maisha na hadithi ya Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Siri ni gani? Swali la kwanza, kila binadamu hukabiliana na mabadiliko katika maisha yake. Jadili kauli hii ukirejelea tamthilia ya Bembea ya Maisha. Kila binadamu hukabiliana na mabadiliko katika maisha yake. Jadili kauli hii ukirejelea tamthilia ya Bembea ya Maisha. Tuanze. Jina lako nani?
Kwa majina ni Lewis Njoroge.
Lewis Njoroge. Na wewe?
Kwa majina ni Wayne Sabonge.
Safi.
Kwa majina naitwa Gift Joshua.
Asante sana Gift Joshua. Tuanze. Lewis, jadili.
Naam, katika riwaya ya Bembea ya Maisha.
Naam.
Tunaona jinsi tunamwona Neema anapopata bwana ambaye ndiye Bunju, anapata culture shock ambapo anasikia kuwa Bunju hawezi kuitikia wazazi wake Neema kukuja kuishi kwao, ilhali yeye alikuwa anajua tamaduni zimepitwa. Kwa hivyo sasa inabidi mama yake amekaa kwa dadake Asna, maana Bunju hawezi kuitikia hilo tendo la mamaye Neema kukaa hapa kwa wazazi wa kwake nyumbani. Naam.
Asante sana, mwenzake anaweza kuongezea.
Pale ambapo tunaona Sara anapogonjeka ugonjwa wa moyo, inambidi azoee kukaa na ugonjwa ule, kwani aliarifiwa na madaktari kuwa ugonjwa wake haungeweza kupona.
Maudhui ya mabadiliko yanajitokeza pale ambapo Yona na Sara mwisho wanakuja kupata watoto ambapo ni Neema, Asna na Salome, baada ya kuchekwa na kusemengwa sana na wanakijiji.
Asante sana, makofi wapigie. Kazi nzuri sana, hao ni chui. Tusikilize simba wanasemaje. Simba: maskini mke wangu, kumbe ugonjwa haukumsaza mwaka baada ya mwaka, umemla bila huruma. Awali niliona kuwa mchezo, kumbe ilikuwa kweli yake, ninaona imesimama. Ni mwele hakika, laiti ningejua jana ningeishi tofauti. Silezi zetu za maisha tungezila zilivyokuja kwa furaha. Siku azigandi wala jana hairudi. Sasa jana imebaki kumbukizi baada ya kusombwa na wakati, mfano wa mafuriko msimu wa masika. Weka hili katika dondoo kwenye muktadha. Tusikilize anasemaje huyu bwana mdogo. Ehe. Jina lako nani? Jina lako nani?
Naitwa Edwin Kamau.
Eliud Kamau. Asante sana. Jina lako nani?
Naitwa Emmanuel Bundi.
Ehe.
Majina ni Charles Muthama.
Charles Muthama. Sawa sana. Sasa Kamau, tueleze kidogo ili dondoo katika muktadha wake.
Tukiweka dondoo hii katika muktadha wake, haya ni maneno ya Yona ambapo alikuwa akijizungumzia
Maneno ya Yona akijisemea akiwa wapi?
akiwa nyumbani kwake.
Pale sebuleni.
Naam.
Ehe.
Ambapo alikuwa anakumbuka mambo vile ambavyo alivyokuwa ameishi na mke wake na ambavyo mateso ambayo mke wake alipitia na pia kulea watoto wake watatu kama ye alikuwa.
Ehe. Yaani wakati ule alikuwa ameamua kuacha pombe na ameanza maisha mapya, au sio?
Naam.
Nani kama wewe?
Na ndivyo tunaona ambavyo Yona alikuwa hiyo kisengere nyuma inatuonesha pia vile ambavyo Yona alijuta. Na tunaona hapo kuwa Yona alikuwa mwenye majuto kwa sababu ya kujizungumzia hivyo.
Asante. Eleza mfano mbinu mbili zilizotumika hapo za lugha.
Haya, katika hiyo dondoo nimesikia mahali ambapo panasema mfano wa mafuriko,
Ugonjwa ukamla.
ugonjwa ukamla, mfano wa Hiyo ni tashbihi.
Umetumia nini? Ugonjwa ukamla, si tashbihi.
Ugonjwa ukamla, hiyo ni
Eh?
uishaji,
Uaishaji ama tashihisi.
tashhisi.
Eh? Kuna mbinu nyingine?
Tuna pia kisengere nyuma
Ehe.
na pia tuna bado hapo,
Kisengere nyuma, yani ile flashback mtazamaji. Ehe.
au pia unaweza ita mbinu rejeshi.
Mbinu rejeshi. Asante sana, makofi kwake. Eleza vile takriri imetumika. Takriri mwaka baada ya mwaka.
Na imetumika kusisitiza jinsi ugonjwa huo au mwaka baada ya mwaka ulivyo mla na kuifanya afya ya Sara ididimie.
Kweli.
Naam.
Makofi kwao. Haya, sifa tatu za Yona ni zipi? Tuanze tusikilize hapo wanasemaje wadogo wangu. Sifa za Yona ni zipi?
Sifa moja ya Yona ni kuwa Yona ni mkali.
Tunaona ukali wake ambapo alikuwa anampiga bibie Sara kichapo cha mbwa baada ya kulewa. Naam.
Sifa nyingine.
Tunapata Yona kama mwenye subra pale ambapo anaambiwa na Sara angojee Dina, kwani Dina angekuja kuwasaidia kupika, na Yona anaitikia na anangojea Dina aje awasaidie ile kazi ya kupika.
Naam, sifa moja pia Yona ni kuwa ni katili, kwa sababu anampiga Sara kwa kutopika, anampiga Sara anapolewa na kumuhimiza hadi anamwagilia maji ili aamke. Sifa yake kuwa ni katili.
Barabara kabisa. Swali jingine katika hadithi ya fadhila za punda, isije kawa mwenye nyumba kuja na yeye mpangaji akachelewa kumfungulia mpangaji, itakuwa balaa bin belua. Weka hilo dondoo katika muktadha wake.
Hiyo ni dondoo kutoka hadithi ya Fadhila za Punda, ambapo tunaona ambaye alikuwa anafaa kufunguliwa mlango ilikuwa Luka, na ambaye bibie ndo alikuwa anafaa kumfungulia ambaye aliitwa Lilia. Na tunaona hapo uhusiano wao ambavyo ulikuwa, ambavyo Luka alikuwa anamtesa Lilia kwa kumpiga, na hata tunaona kwa vile Lilia ameelezewa katika kitabu, tunaona hivyo alivyopigwa mpaka alama ambazo alikuwa nazo usoni na hivyo.
Safi zaidi ni maneno ya msimulizi, anarejelea Lilia. Lilia alikuwa nyumbani na Lilia anamngojea mumewe Luka, huku akiwa na mawazo mengi kutoka mateso ambaye amepitia kutoka kwa Luka. Maisha yalikuwa balaa bin belua kwa mpangaji. Thibitisha,
Maisha ya
yalikuwa balaa bin belua.
maisha haya maneno yanamzungumzia Lilia ambaye alikuwa bibi wa Luka. Haya tunaona kuwa Kasisi Lee alimwachia huyu mwanaume Luka kanisa yake ili aweze kuiendeleza lakini shida penye ipo ni ana msichana. Huyu mtoto msichana ni Lilia, lakini inafaa angemwachia kanisa hiyo ili aweze kuliendeleza. Hapo tunaona pia tuna taasubi ya kiume kama maudhui. Tunaona pia maisha ya Lilia yamekuwa balaa bin belua, kwani Luka amekuwa akiwa mkali. Kuna pia wakati ambapo anapata kiruka njia, ana ushirika na kiruka njia yule wake na ana
Pia vile vile ana mawazo mengi pale mumewe harejee nyumbani, sio?
mawazo mengi,
Alafu pale kazini mume wake anamkana au vipi?
anamkana na anamwambia arudi nyumbani.
Usi mke wangu huyo. Maisha balaa bin belua. Kamilisha bwana.
Luka anamwachia Lilia kovu usoni kwa kumpiga kwa kusema kwamba chakula hakikuwa na chumvi. Pia baada ya kumuumiza, alipompiga alimwacha akiwa amezirai badala ya kumpeleka hospitalini
Lakini kabla ya hapo alikuwa amemshika nywele na kumburura, sio?
na kumburura.
Hapo sawa.
Mama yake Luka ndiye anayekuja kumpeleka Lilia hospitalini badala ya Luka mwenyewe ambaye ndiye alimpiga. Pia Lilia anaacha kazi yake umeneja kwenye benki baada ya kushawishiwa na mumewe Luka aache na aje awe mhasibu wake katika kanisa lao, ilhali walikuwa na mhasibu aliyekuwa anafanya kazi nzuri pale. Kisha Lilia ako na upweke kwa maana Luka anamwambia aende kule kijijini akaishi huko ili awe karibu na raia, ilhali Luka mwenyewe anaenda kule mjini na kuishi kwenye kasri la gavana ambako anafanya uzinzi na yule kirukanjia wake. Pia Lilia anakosa upendo wa yule mama mzazi kwa muda, kwa maana mama yake alikufa alipokuwa mtoto mdogo.
Kweli. Pale ambapo wazazi wake wanapoaga dunia wote, anakosa mtetezi, au sio?
Naam. Naam.
Tamu wa fasihi. Makofi kwake jamani. Baada ya kusikiliza kauli tamu tamu kama nyama ya nyongeza, tusikilize kauli za majaji. Siku zote wanakwambia utamu unakolea magegoni, usiandikie wino mate.
Kazi yake Ndindi, tuanze naye mzee wa kazi, daktari.
Shukran sana ndugu Momanyi. Na katika lugha ya vijana ambao wanasema wenyewe, nafikiri mmoja katika misimu wanasema wameiva wa vijana. Mmeiva eh? Mmeiva sio? Hadharini msiungue au msiteketee, lakini mmeiva, mko sawa. Jinsi mnavyotoa majibu kwa wale ambao ni wa madarasa ya chini kidogo kama kidato cha tatu, cha pili na kuendelea, karatasi hii ya tatu ni karatasi ya hoja na mfano. Na mnaona wenzenu wanavyodhihirisha, wanatoa hoja kisha wanathibitisha. Kwa hivyo pasiwe na majibu ya kutoa fununu. Kila hoja ifuatiwe na mfano.
Ina ithibati.
Alafu nitakalosema pengine ni kijumla kuhusu swala la mabadiliko. Tunapoangazia mabadiliko kwa jinsi mlivyoangazia katika Bembea ya Maisha, tunarejelea mabadiliko ya mazingira, mabadiliko ya hali ya maisha, mabadiliko ya mwenendo. Kama Yona mnavyoona amekuwa mlevi, lakini anaacha ulevi, anaingia katika mkondo mwingine wa maisha. Kuna watu ambao wanabadili mazingira, wanaweza kutoka hapo wakaishi kwingine. Wapo wanaobadili viwango vya elimu, wapo wanaobadili mitindo hata ya maisha, na wengine vizazi na kuendelea pamoja na mienendo yake. Lakini kwa jumla mmefanya kazi nzuri. Na pia tuangalie kwa wahusika hawa, tusibaki kwenye sifa pekee. Tuangalie wanaweza kuwa na mchango gani katika umuhimu wao. Wanawasawiri vipi wahusika wenzao, wanachangia maudhui yapi, wanachangia mbinu na mtindo upi, na hapo tutakuwa tunawajenga wahusika kikamilifu. Shukran sana.
Asante sana. Baada ya kusikiliza kauli zake ndugu Henry Ndindi, tupate Mwalimu Kombo anasemaje.
Safi, nashukuru Mathias Momanyi katika awamu hiyo ya fasihi ambapo tunaona kwamba Bi Nekesa Mahanu na Ascent Andoro na walimu wengine katika idara ya Kiswahili wameandaa wanafunzi vyema sana katika sehemu kitengo cha fasihi na tayari wepo tayari katika mtihani huu wa KCSE. Katika awamu ya kwanza uliweza kuwapa maswali katika kitengo cha Bembea ya Maisha, tamthilia hii ambayo imeandikwa na Rege, na kwamba hasa wanafunzi waliweza kujibu vizuri sana kwa sababu walifahamu wahusika katika swali la kwanza, Bunju, Neema na Sara, na wakawaeleza ule ukinzano wa maisha uliokuwa umejitokeza. Katika swali la dondoo, fahamu kwamba wanafunzi waliweza kuzingatia vipengele vya kujibu maswali ya dondoo, nani aliyesema, walimwambia nani, na walikuwa wapi na kwa nini walisema maneno hayo. Ni vizuri pia kuweza kutaja majina kwa njia iliyo halisi. Nashukuru bingwa, kati ya alama 10 wanafunzi hawa nitawapa 100% bingwa. Nashukuru.
Asante sana, makofi kwake jaji. Barabara kabisa. Kumbuka tutakuwa tunawapisha majaji wetu kuweza kuwatuza na kuwapa zawadi vijana hawa. Siku zote Waswahili wanakwambia mcheza kwao hutuzwa. Wakishatuzwa na majaji, tutakuwa basi tunaendelea zaidi. Tutaanza na kitengo cha bunge la mwanafunzi, washindi waweze kutuzwa. Tuanze na bunge la mwanafunzi, tuanze na bwana mdogo hapa, njoo uweze kutuzwa naye jaji.
Sawa, hongera sana.
Asante sana, kazi safi zaidi, mpiga picha wetu hapo, bwana mdogo anaondoka.
Safi. Safi. Hongera sana. Safi.
Asante sana.
Hongera sana.
Barabara.
Safi.
Tupate mwingine pale, kazi kuntu zaidi,
Hongera sana.
Utapata nyingine huko.
Hongera sana.
namaanisha wamefanya kazi, na ukiona picha zao wakiondoka ni katika kitengo hicho. Katika Chemsha Bongo walishiriki pia sana, wakaonyesha ubora wao. Waliotuzwa katika Chemsha Bongo pia waweze kuonekana hapo wakituzwa na wakiondoka.
Wewe umeshiriki gani?
Sawa, hongera sana.
Barabara kabisa. Hawa ni wanachemsha bongo.
Hongera sana.
Yale maswali 10 moto zaidi waliyatambua.
Hongera sana. Hongera sana.
Haya, tuje sasa naye Henry Ndindi aweza kuwatuza wale waliobaki baada ya Chemsha Bongo.
Hongera sana.
Kazi kuntu, vijana wa Desert Warriors zao kiwa Mang'u High School, hujakosea.
Ah, sawa. Nenda.
Haya.
Safi zaidi. Sasa katika kitengo kingine ni cha fasihi kilichosamiza watu wengi tu.
Hongera
Haya, wanapoondoka Chemsha Bongo hao,
Hongera.
alafu fasihi wanaingia. Kucheza kwao utuzwa, asipotuzwa utunzwa.
Sawa. Hongera.
Barabara kabisa.
Ile yako.
Kila mmoja hapo mzazi wake ana sababu ya kutabasamu.
Hongera eh? Hongera eh? Umejibu maswali vizuri sana. Hongera eh?
Fasihi
Ah, sawa.
Sasa nimalize.
tunafunga kazi.
Haina tatizo.
Hongera.
Oh, sawa.
Hongera eh?
Mtuze mtangazaji tukiondoka.
Sawa.
Mtangazaji pale anatuzwa na wanafasihi pia.
Hongera. Asante. Hongera sana. Haya, hongera sana. Safi. Hongera sana.
Alafu tupate huyu bingwa kisha anafunga kazi pale.
Hongera sana. Safi.
Ehe.
Na hii iliyobaki tumtuze kombo.
Iliyobaki anajituza kombo mwenyewe.
Kuna mwanafunzi aliyejibu swali upande ule mwingine?
Oh, kuna wanafunzi wawili waliojibu maswali eh?
Njoo. Kuna mwanafunzi aliyeitwa kule akajibu swali? Njoo ndugu yangu.
Aliyetoka katika
Safi bana.
Bwana mdogo, safi sana.
Hongera sana. Piga makofi huyu bwana. Safi. Asante. Karibu sana.
Asante sana mdogo. Haya, kumbuka mtazamaji, tunapofunga na kulikunja jamvi, tunaingia katika densi. Utambue namna vijana hawa wanapofunga densi, wanapofanya kazi kubwa zaidi. Baada ya kupanda pantosha, tunavuna pankwisha.
Allez, tue-moi ça, baby. C'est facile pour toi, baby. Mille comme toi, y'en a pas, baby. Allez, tue-moi ça, baby. Oh non, petit, petit cœur est tombé. Ça fait mal, aïe, aïe, aïe. Petit, petit cœur est tombé. Ça fait mal, aïe, aïe, aïe.
Na tunasema kwamba asanteni sana, asanteni sana kwa makaribisho yenu, na zaidi ya yote kwa kuweza kuvumilia hadi wakati huu ambapo tunafunganya virago.
Naam. Eh bwana.
Momanyi, tunapohitimisha tunasema nini?
Barabara kabisa. Kumbuka tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetenda hili. Zaidi ya yote tumshukuru mwalimu mkuu chini ya kikosi chake watu wengi tu. Kunao wadau wa Kiswahili, jopo la Kiswahili likiongozwa na kina Azenath Nyandoro, kunao Mahanu Bibi Mwite Nekesa, Mswahili Mambo Leo, alafu vile vile kuna mwalimu Wafula. Miongoni mwa wanajopo chungu tele, hatuwezi kuwasema manake wapo wengi kama sisimizi. Zaidi ya yote pia tuwashukuru vijana hawa Desert Warriors, ni waadilifu zaidi, vijana wenye heshima. Mwenyezi Mungu aridhie na kuwapatia kulingana na sahani yao. Kumbuka sisi ni kuwapa baraka zetu, na tuseme kwamba Mwenyezi Mungu aliyowapa wao viti katupa sisi pia kumbi. Hatuna budi kushukuru zaidi pia mapokezi mazuri kuanzia jikoni mpaka mezani. Hapa tumebugia, tumebwakia bwaku bwaku, huku producer wetu Fadhili akiongoza kwa walaji nambari 1. Mbona tuseme mengi zaidi? Sina budi kushukuru. Jina langu ni Mtukwao Double M Mathias Momanyi. Cheers and one love.
Heshima nasimama, kujificha sikubali, nitamke hima hima, mambo yalo ya kweli. Bayana neno nasema, tutukuze Kiswahili, Kiswahili kitukuzwe, kwani lugha ya taifa. Baba, mama na vijana, ndugu zangu wa dhama, lugha kitu cha.